Future is now.
Ni kitu gani kinaendelea kwenye lebo ya KINGS MUSIC? Of course hayo ni maswali ambayo mimi mwenyewe siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja. Sasa unafahamu hii ni lebo ambayo iko chini ya ALIKIBA na ilikuwa ikiundwa na wasanii kama Abdu Kiba, Killy, Keituga pamoja na CHEED. Na mwaka jana mwishoni wakaja kumuongeza msanii mwingine mpya ambaye anaitwa Tommy Flavour. Sasa kwa hali ambayo naweza kusema imezua taharuki ni baada ya wasanii wawili kutangaza kujiondoa kwenye lebo hiyo, ambapo CHEED na Killy wote wameposti ujumbe unaofanana kwenye akaunti zao za Instagram wakitangaza kujiondoa kwenye lebo ya KINGS MUSIC. Alianza Killy ambaye ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa na ALIKIBA, alafu akaandika, naitwa Ali Killy Omari almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa KINGS MUSIC Record. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasio support pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa KINGS MUSIC Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. ALIKIBA amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana sana na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. ALIKIBA, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda kukushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda. No. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu, nawapenda sana, nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia. Bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all. Asanteni sana. Sasa huo ni ujumbe ambao Killy ameuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na muda mfupi baadaye CHEED naye akaja kuposti ujumbe huo huo ambao unafanana, yani ujumbe ambao ameuposti Killy, CHEED naye akaja kuuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na yeye akitangaza kujitoa kwenye lebo ya KINGS MUSIC. Tofauti ni kwamba tu CHEED ameweka tu utambulisho wa jina lake, ameandika, naitwa Rashid almaarufu kama CHEED, nikijulikana kama msanii wa KINGS MUSIC Record. Napenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasio support pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa KINGS MUSIC Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi cha aina yoyote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. So ni ujumbe ambao unafanana na ule wa Killy. Unaona tofauti tu ni majina hapa. CHEED naye akaweza kuweka ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram akitangaza kujiondoa kwenye lebo ya KINGS MUSIC. Of course it's a breaking news kwa sababu unafahamu kwa wasanii wawili wote kwa mara moja kutangaza kujitoa kwenye lebo ni jambo ambalo linashtua hata mashabiki kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kwenye lebo hii ya KINGS MUSIC ambacho kimepelekea pengine wasanii hao wote wakaweza kufanya maamuzi haya kwa mara moja. Killy alianza and then imekuwa ni CHEED sasa hivi naye amekuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe ule ule ambao unafanana na wa Killy.
Kiukweli ni taarifa ambayo imewashtua wengi, umeona, kwa sababu hakuna ambaye pengine angetegemea wasanii wote wawili kutokea sehemu moja, Killy na CHEED, wote wakaposti na kuandika ujumbe kama hizi kwamba wanajitoa. Na ukiangalia ambacho wamekiandika hapa, wao wanazungumza kwamba ni katika hali ya kuendeleza mziki wao, ni katika hali ya mwendelezo wa mziki wao, unaona, na hakuna ugomvi wote kati yao labda na ALIKIBA au na uongozi wote kwa ujumla, wako sawa na unaona kabisa wamepewa baraka zote za kujitoa. Lakini ukitafsiri ujumbe wao ni kwamba hii ni wazi pengine katika lebo yao, umeona, mziki wao hauendi. Unajua msanii kila mtu ana malengo yake ya kufika sehemu fulani, lakini sasa wao nadhani wameona pengine kwamba katika lebo ya KINGS MUSIC kwamba mziki wao hausogei, Umeona? Kwa hiyo katika maendeleo ya kupeleka muziki wao mbele, basi wakaamua tu wenyewe kujitoa, umeona, katika lebo hii. Lakini ni amani kabisa. Alikiba mwenyewe pia amewaruhusu na kuwapa baraka zote waweze kufanyaje, waweze kutoka. Lakini pia wameomba kwamba waendelee kupewa support na Alikiba, kwa sababu hata hapa alipowafikisha ni wengi wamewafahamu, lakini pia na kuna kitu wameongeza. Kwa mfano kama Killy ni mtu ambaye ameanza muziki muda mrefu kitambo kabla hata ya Cheed, ni muda mrefu sana. Yani katika Killy na Cheed, Killy yeye ana muda katika muziki. Cheed ni
Hapana, Cheed naye ni wa muda mrefu, sema tu Killy labda alipata nafasi ya kujulikana. Lakini Cheed unaambiwa Alikiba alizungumza ile siku, kaanza muda mrefu sana mziki. Na kwa watu ambao pengine mimi sikutegemea kuona wakiondoka KINGS MUSIC ni mtu kama Cheed, kwa sababu wamefahamiana na Alikiba kitambo hicho, na mpaka wanakuja kutoana ni watu ambao like walikuwa wanafahamiana sana sana sana. Na Cheed ana uwezo mwingine vile vile wa kuproduce. Unaona? Yeah.
sawa, lakini Cheed kwamba hajawahi kuwa na ngoma kubwa labda Tanzania ikamfahamu, lakini Killy mtu ambaye alitoa ngoma na ikawa kubwa na ikaiti inaitwa Rudi ile, umeona, zamani sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muziki ameanza kitambo na ngoma yake ikawa kubwa. Lakini japo kuna wengi wameshtuka, lakini kuna wengine nao pia wanakuwa na maswali mengi, kwa nini wameposti jumbe ambazo zinafanana kila kitu, tofauti ni majina tu, umeona? Yani kama vile walikaa pamoja wakaposti ujumbe ambao umeandikwa labda na mtu mmoja, au wamekopi na kupaste. Yani ukiangalia jumbe zao zinafanana kila kitu, tofauti labda tuseme tu ni majina, huku ni Rashidi, huku ni Ali, umeona? Lakini kila kitu katika ujumbe vinafanana. Hapo maswali yanaibuka mengi, inakuwaje hivyo ujumbe unafanana au walishauriana, umeona, wote kwa pamoja waondoke kwa wakati huo, umeona. Lakini kiukweli kama lebo kuwapoteza wasanii wawili Cheed na Killy ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba na kwa wakati mmoja ni pigo, umeona, ni pigo na itakuwa ni taarifa au ni habari ngumu kwao, umeona, kwa kina Kaituga ambao pengine walishazoea kufanya kazi na Killy na Cheed, lakini pia kwa msanii mpya ambaye ni Tommy Flavour angependa kupata support ya Cheed na support ya Killy. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kiukweli imekuwa ni nzito kidogo.
Sawa, sasa utafahamu wimbo wa mwisho ambao Cheed ameutoa chini ya KINGS MUSIC unaitwa For You, akiwa amemshirikisha Mario. Bonge moja la wimbo, na ulitoka tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020. Na nakumbuka baada ya wimbo huu Cheed alikuja hapa ofisini, tukafanya interview na tukazungumza vitu vingi sana. Lakini Killy naye wimbo wake wa mwisho kutoa unaitwa Gubu, ambao alimshirikisha Alikiba. Huu ni wimbo, anazungumzia wimbo wake wa mwisho kutoa chini ya KINGS MUSIC. Ulitoka tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2019. Kwa hiyo ni kama miezi minne imepita tangia wimbo wake umetoka, na Cheed miezi miwili tu tangia ametoa kazi yake ya mwisho chini ya KINGS MUSIC. Ingawa miezi michache iliyopita Killy alifanya project nyingine ambayo hii ilikuwa ni nje ya KINGS MUSIC. Kulikuwa kuna yule msanii Singa pamoja na mwingine ambaye anaitwa Nyanda. So imekuwa ni habari ambayo kwa kweli imewavuruga sana mashabiki wa KINGS MUSIC na mashabiki wa Alikiba. Ukipita kwenye posti ya Killy na posti ya Cheed, kila mtu amekuwa akireact kwa namna ya tofauti tofauti, na kwa kweli kuna baadhi ya comments ambazo hatuwezi tukasema tunazisoma hapa, ila ukitaka kuona reaction ya mashabiki hao unaweza kupita kwenye peji zao, peji ya Killy pamoja na peji ya Cheed. Wapo ambao wamesema sawa, kwa sababu mmesema mmeondoka kwa amani, basi nendeni, lakini kuna wengine ambao hawajazipokea vizuri taarifa hizi, kwa sababu unafahamu hawa ni wasanii ambao pengine wamekuwa introduced kwenye game. Ukiacha Killy ambaye tulikuwa tunamfahamu, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa hana nguvu hiyo kama nguvu ambayo amekuja kuipata baada ya kuingia KINGS MUSIC. So obviously kama mashabiki wanavyoona msanii wao anaondoka, hawatapendezwa na kitu kama hicho. So pengine kuna vyovyote vile ambavyo vitaongelewa kwenye upande wa uongozi, kwa maana ya managers ama hata Alikiba mwenyewe, kama ataona kuna haja ya kuelezea safari ya kuondoka kwa Cheed pamoja na Killy, basi utaweza kulifahamu hilo. Lakini for now elewa kwamba Cheed pamoja na Killy wamejitangaza rasmi kama sio wasanii tena wa lebo ya KINGS MUSIC Record. Unafikiri labda ni nini ambacho kitapungua baada ya Killy na Cheed kuondoka?
Kupungua, nadhani kila msanii ana uwezo wake binafsi. Umeona, kila msanii amepewa uwezo wake binafsi katika kipaji chake. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Killy au mtu kama Cheed, wao wana vitu ambavyo pengine walikuwa wakiofa kwa wasanii wenzao. Umeona? Kwa hiyo unapopoteza wasanii wawili katika lebo lazima mapungufu yaonekane. Umeona, ile kupeana ujuzi katika kazi, lazima utakosa uwepo wa Cheed katika kitu fulani, lazima utakosa msaada wa Killy katika kitu fulani. Kwa hiyo kuwakosa wasanii wawili kwa wakati mmoja, lazima mapungufu yaonekane. Lakini pia kama uongozi watapata muda fulani kupata watu sahihi, kwa sababu unajua unapoongeza msanii mpya katika lebo au kwenye familia ya kwako, lazima uzingatie vigezo vyako. Kuna tabia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupata nafasi ya watu wawili kama Killy na Cheed kwa uongozi haitakuwa rahisi sana, japo itawezekana. Lakini umesema pia kwamba tumezoea kuona wasanii wengi wakijitoa katika lebo mbalimbali. Umeona, ni kawaida, lakini hii imekuwa tofauti kidogo. Umeona, imekuwa ni unaona kabisa ni wasanii wawili kutoka sehemu moja wametoka kwa pamoja. Ni kama pengine walikaa wakashauriana, bwana, ili mziki wetu uweze kwenda mbele basi inabidi tuondoke. Umeona? Lakini kingine ni ambacho amekiandika, umeona, ni kinafanana. Mimi ni mara ya kwanza naona wasanii kutoka lebo moja wametoka sehemu moja na kuandika ujumbe ambao unafanana kila kitu. Ukiona pia hapo hata zile emoji za kulia zinafanana, umeona. Kwa hiyo ni wasanii ambao wamejitoa katika lebo moja kwa wakati mmoja kwa njia hii. Kwa hiyo yani wao wamejitoa kitofauti, umeona, kwa tofauti kabisa. So nadhani labda kama ulivyosema tusubirie uongozi wao watazungumza katika hili, nini ambacho kinaendelea, umeona, na vitu kama hivyo.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.